Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika siku yetu ya leo ambapo tutakuwa tunaendelea kujifunza kuhusiana na namna ya kuweza kufanikiwa katika fedha na mali. Na somo letu linasema fahamu njia za kulitendea kazi agano la utele wa fedha katika maisha yetu. Fahamu njia za kulitendea kazi agano la utele wa fedha katika maisha yetu. Ikumbukwe kuwa kuna kitu kinaitwa agano ambalo Mungu aliingia nalo wanadamu. Agano ni kama mkataba ambalo Mungu aliweka masharti na akafanya sehemu yake ikakamilika. Na baada ya kufanya sehemu yake kukamilika, akaweka na kiapo. Na ukumbuke Mungu akiapa jambo habadiliki, yeye ni Mungu, akisema jambo ndivyo inavyokuwa. Ikabaki sehemu yetu. Ndani ya hilo agano, ndani ya huo mkataba wa namna ya kufanikiwa katika utele wa fedha na mali, kuliwekwa masharti ambazo ni njia za kutufanya sisi tuweze kufanikiwa. Na haya masharti sisi tuna wajibu wa kuyatendea kazi. Tunapoyatendea kazi ndipo tunakuwa tumelitendea kazi agano Mungu alilolianzisha la sisi kuweza kufanikiwa kwenye fedha na mali. Yako masharti yameandikwa, ukikubali kuyafanyia kazi unakuwa umeshikamana na hilo agano la utele, na hapo ndipo utastawi sana kwenye swala la fedha na mali. Kama wewe unataka kutumia mfumo wa Mungu kuweza kufanikiwa, labda wewe unatumia mfumo mwingine wa giza au wa dunia, lakini kama ni mfumo wa Mungu ni lazima uzifuate taratibu za agano Mungu aliloliweka la namna ya kumfanikisha mtu katika fedha. Na sasa tutaona njia za kuweza kulitendea kazi agano ambazo ndio masharti ya hilo agano. Na leo tutaona njia moja tu ambayo ni sadaka ya shukurani. Sadaka ya shukurani. Zaburi sura ya 50 mstari wa 23. Zaburi sura ya 50 mstari wa 23. Atoaye dhabihu ya kushukuru ndiye anayenitukuza. Atoaye dhabihu ya kushukuru ndiye anayenitukuza. Hii ni Zaburi 50:23a. Maana yake ni kwamba unapotoa dhabihu ya sadaka ya kushukuru, ndipo umepata nafasi ya kumtukuza Mungu vilivyo ilivyo sawa sawa. Zaburi hii iliandikwa na Asaf. Asaf alikuwa ni kiongozi mkuu wa nyimbo za kusifu na kuabudu na mziki kwenye timu ya Daudi katika hekalu la Yawe, na alichaguliwa ili kuweza kufanya huu utendaji kama moja ya Walawi katika eneo hili. Na unaona kuwa Asaf ndiye aliandika zaburi hii, na katika uandishi wa Asaf anakuja kuandika hiki kitu. Najaribu kuona kwa ufunuo alikipata wapi. Inawezekana katika uzoefu wake kutembea na Mungu, lakini mara nyingi sana tunapata uzoefu kutokana na mamenta, watu ambao wanatumenta. Na Mfalme Daudi alikuwa ni mtumishi wa Mungu, ni mtu ambaye alivifanya vitu vya kiroho kwa kiwango cha tofauti sana. Ninashawishika ya kuwa Asaf alijifunza kutoka kwa Daudi kuwa kuna kitu kinaitwa sadaka ya shukurani. Alimuona Daudi akifanya sadaka ya shukrani, kwa kuwa tuna ushahidi wa maandiko mengine yanayoonyesha Daudi akitoa sadaka ya shukrani. Nitakuonyesha tu muda si mrefu. Kwa hiyo Asaf wakati anaandika hii, ilikuwa ni uzoefu aliyoutoa kutoka kwa Daudi wa kutoa sadaka ya shukrani. Daudi alikuwa analitendea kazi agano, alifanya masharti ya agano la utajiri, alilitendea haki, alitoa kwa bidii. Na haikuishia hapo tu. Daudi alikuwa ni mwaminifu katika mambo mengi ambayo yalimfanya Mungu aweze kutembea naye vizuri. Na tunaona hakubaki nyuma katika kuitendea kazi agano kwa kutoa sadaka ya shukurani ambayo ilimfanya akafanikiwa sana katika fedha na mali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone Zaburi sura ya 54 mstari wa 6 na wa 7. Zaburi sura ya 54 mstari wa 6 na wa 7. Kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu, e Bwana, nitalishukuru jina lako, maana ni jema. Kwa kuwa umeniokoa na kila taabu, na jicho langu limeridhika kwa kuwatazama adui zangu.
Daudi huyu mwandishi wa hii Zaburi, Daudi huyu anasema ya kuwa atatoa dhabihu, na hii dhabihu inakuwa ni dhabihu ya shukrani. Kwa nini? Kwa sababu ya jinsi ambavyo Mungu alimuokoa kutoka kila taabu. Ni sadaka inayotolewa baada ya tukio zuri lililofanywa na Mungu kwenye maisha ya Daudi. Kwa hiyo unakuwa ni ushawishi ya kuwa Daudi alikuwa ni mtendaji wa agano. Aliyafanya masharti ya agano. Alizitumia njia zilizokuwa zimewekwa kwenye agano za kuweza kutufanya tuliitu agano liwe halisi kwenye maisha yetu la utajiri wa mali na fedha. Na ndio maana Daudi alifanikiwa sana. Si hili tu, Daudi amekuwa mtoaji. Hata ujenzi wa hekalu, Mungu wakati anamzuia, anamwambia usitoe kabisa, wewe umemwaga damu sana, mikono yako na damu. Akasema bado nitaandaa, na alifanya kwa bidii. Kwa hiyo Daudi alikuwa ni tajiri sana, si kwa sababu nyingine tu yoyote, kama Biblia inavyorekodi, alikuwa ni mmoja katika watu waliolifanyia kazi agano Mungu aliloliweka la utajiri, kwa kuzifanyia kazi njia zilizo ndani ya agano zitakazotufanya tuweze kulifanya agano liwe halisi. Na njia mojawapo hii ilikuwa ni sadaka ya shukrani. Daudi alifanya kwa bidii, Daudi alifanya kwa uaminifu, na Mungu akamstawisha sana. Na ukitaka kujua kuwa Daudi alistawi katika fedha na mali vizuri, utaipata kutoka kwenye Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 29 mstari wa 26 hadi 28. Mambo ya Nyakati sura ya 29 mstari wa 26 hadi 28. Biblia inasema, basi Daudi mwana wa Yese akawa mfalme juu ya Israeli wote, na wakati aliyotawala juu ya Israeli alikuwa na miaka 40. Miaka 7 alitawala Hebron, na miaka 33 akatawala Yerusalemu. Mstari wa 28, akafa mwenye umri mwema, ameshiba siku na mali na heshima, na naye Suleiman mwanaye akamiliki baada yake. Biblia inasema Daudi alivyokufa, alikufa akiwa ameshiba siku na mali. Daudi alikuwa ameshiba mali. Daudi alikuwa na utele wa fedha na mali. Daudi alikuwa na mali za kutosha. Daudi alikuwa na utoshelevu, alikuwa katika level, kiwango cha utajiri wa mali na fedha. Lakini hizi zote zilikuja kivipi? Alipewa na Mungu, na havikuja tu kwenye maisha yake. Alikuwa mwaminifu kulitendea kazi agano, na moja ya njia aliyoifanya kwa bidii ilikuwa ni kutoa sadaka ya shukrani ambayo ilimlipa wazi wazi wa kuishi maisha ya utajiri wa fedha na mali katika siku zake za kuishi. Haleluya! Kwa hiyo unaweza ukafanikiwa na ukaishi maisha mazuri katika dunia tunayoishi leo kama utaamua kutumia mfumo wa Mungu wa kuweza kukufanya kuwa tajiri. Na huu mfumo wa Mungu ni kulitendea kazi agano. Kuwa mwaminifu katika kulitendea kazi agano. Tenda masharti Mungu aliyoweka kwenye agano ambayo tulianza kujifunza na tunaendelea kujifunza. Kuwa mwaminifu katika kuyatendea masharti ya agano ambazo ndizo njia za kulitendea kazi agano la utele ambalo litakupata uwe na utajiri wa fedha na mali katika siku zako za ishi. Naona maisha yako yakiinuliwa na kufanikiwa. Naona ukipokea nguvu za kuwa tajiri. Naona ukiishi katika utele wa fedha na mali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Moja ya faida tunayoipata kutoka katika kutoa sadaka ya shukurani ambayo ni muhimu katika utele wa fedha na mali ni hekima ya kiungu inaachiliwa kuja kwetu. Ukisoma sura ya 18 ya Kutoka, tunakuta habari ya Yethro pamoja na mkwe wake Musa. Biblia inasema Musa alivyokutana na Yethro wakati wametoka Misri, ile safari ndefu. Biblia inazungumza alikaa chini akamsimulia matukio makubwa Mungu aliyoyafanya katika safari yao, na Yethro akamshukuru Mungu, akalitukuza jina la Bwana. Na Yethro kwa sababu ya uzoefu, utu uzima wa kutembea na Mungu pengine kwa muda, akaona kuna umuhimu wa kutoa sadaka. Sadaka hiyo haikutajwa ni aina gani ya sadaka, lakini ukifuatilia vizuri unaiona ilikuwa ni sadaka ya shukrani. Kwa nini? Kwa sababu ilitolewa kutokana na kile Mungu alichokuwa amewatendea Waisraeli kutoka Misri. Na hii sadaka Yethro akaitisha watu wote, akaitoa, watu wakasherekea. Sadaka ya kumshukuru Mungu ni ya muhimu. Siku iliyofuata wakati anatoka Yethro akakuta Musa amezungukwa na Waisraeli wote Enda mmoja baada ya mwingine. Akamuuliza kulikoni? Akamwambia wanakuja ni waamue, wanakuja wasikie kutoka kwa Mungu. Yethro akamwambia hii ni hatari kwa afya yako, hatari kwa ajili ya uhai wako, inabidi ugawanye majukumu. Na hekima inakuja. Hekima gani? Akamwambia utabidi ugawanye makundi ya makumi kwenda mtawala, makundi ya mamia kwenda mtawala, makundi ya maelfu kwenda mtawala, makundi ya makumi elfu kwenda mtawala, ili kama kuna changamoto zozote zinazoendelea wao waamue kutoka katika makundi wanayosimamia. Na changamoto zilizo ngumu tu, changamoto zilizo ngumu tu ndizo ziletwe kwako, changamoto zilizo ngumu tu ambazo zitakuwa chache. Hii itakufanya uwe na afya nzuri, uendelee vizuri, uishi muda mrefu na uifanye kazi ya Mungu kwa uaminifu. Haleluya! Kwa hiyo hekima ikaachiliwa. Hekima hii ilikuja kutokana na sadaka ya shukrani, kwa sababu hili jambo Musa amekuwa akilifanya kama kiongozi wa Israeli pengine kwa muda mrefu sana, swala la kuamua, kwa sababu ndio watu wanaowachunga, lakini hakukuweko hekima hii. Baada ya utoaji wa sadaka ya shukrani, hekima inaachiliwa. Sadaka ya shukrani huwa inaachia hekima, hekima ambayo inatusaidia namna ya kuweza kuenenda katika msimu tulioingia. Na kwenye swala letu la mafanikio ya fedha, kwenye swala letu la mafanikio ya fedha, mtoaji wa sadaka ya shukrani anapata hekima ya namna gani ya kutengeneza fedha kwa viwango vya juu. Anapata hekima ya namna gani ya kutengeneza fedha nyingi, ya namna gani ya kulitawala lango la utele wa fedha, ya namna gani ya kuja na miradi mipya, ya namna gani ya kuboresha biashara, ya namna gani apate wateja, ya namna gani aweze kuzalisha kwa viwango vya juu. Kwa hiyo kunakuwa na hekima inayoachiliwa. Sadaka ya shukrani kama njia mojawapo ya kulitendea kazi agano ambayo Mungu aliweka ni ya muhimu sana, sio ya kupuzia nyakati zote, ambayo inazaliwa kutokana na matendo Mungu aliyokutendea. Lakini si hivyo tu, Biblia imesema shukuruni kwa kila jambo. Maana yake si jambo lililo zuri tu ndilo unaenda kumshukuru, hata katika mambo ambayo wewe unahesabu ni mabaya, bado una wajibu wa kumshukuru Mungu, kwa sababu hilo nalo limekuja. Mungu anaweza kuwa anatafuta kutengeneza utukufu kutoka katika hilo. Kwa hiyo tujifunze kumtolea Mungu sadaka ya shukrani bila kurudi nyuma, kwa uaminifu, kwa bidii, na tutaona matendo ya Mungu yakimiminika katikati yetu, na tutaona tukitawala katika fedha na mali siku zetu za kuishi. Hakutakuwa na ukame, kutakuwa na utajiri wa fedha. Tutashiba mali kama Daudi alivyoshiba. Wakati hata tunapoenda kulala, vizazi vyetu baada ya hapo, kama Suleiman alivyoishi maisha mazuri baada ya Daudi, wataishi maisha ya utajiri na mafanikio, kwa kuwa sisi tumelitendea kazi agano. Hayo ndiyo mambo ya msingi ya kutendea kazi kwenye swala hili la shukrani. Naomba uinamishe kichwa chako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya mtu huyu anayenisikiliza kokote aliko. Mungu, kutana naye kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Neno hili Bwana likafanya matokeo kwenye maisha yake. Anapoanza kuliweka kwenye matendo, Mungu kafanye utele wa fedha na mali kuwa halisi kwenye maisha yake. Agano lako Bwana kalithibitishe kwenye maisha yake. Agano lako Bwana kalifanye halisi kwenye maisha yake. Kila roho ya aina yote ya giza iliyokuwa inamfunga asiwe mwaminifu kumtolea Mungu, asiwe mwaminifu kukutolea wewe Bwana, asiwe mwaminifu kulitendea kazi agano, asiwe mwaminifu kutoa sadaka ya shukrani, ninalaani hiyo roho kwa damu ya Yesu. Nami katika jina la Yesu Kristo ninaachilia roho ya moyo uliochangamka ya kutoa kumtolea Bwana kwa uaminifu wakati wote bila kurudi nyuma, na siku zake e Bwana, siku zao e Bwana zikaweza utajiri, wakashibe utajiri katika siku zao za kuishi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu akubariki na kuinue na kufanikishe katika hiki ulichokisikia leo, kuwa mwaminifu kukitendea kazi, naye Bwana ataboresha na kuinua maisha yako, na maisha yako hayatabaki kawaida jinsi ambavyo ulizoea kuyaona. Usikose mfululizo wa mafundisho haya katika siku ya kesho, na Bwana atakubariki na kukuinua katika swala la utajiri wa fedha na mali. Shalom. Bwana akubariki sana. Amen.